Habari. Habari ya saizi.
Salama. Salama.
Uko poa?
Mm.
Si naweza nikakaa hapa?
Kaa.
Eh?
Kaa.
Naweza nikakaa hapa? Naruhusiwa. Habari ya saizi. Ebre. Mbona hamuji sasa kumsikiliza na Tamta?
Yeah. Karibu.
Asante. Habari kwema.
Safi kwema.
Sasa
Ndio.
dada, habari yako bwana? Uko vizuri, naona umetulia.
Popo.
Samahani nimekuingilia hapa. Unajua tukikaa wawili wawili kidogo inakuwa inaleta mushi nani safi.
Nifungue?
Tayari.
Karibu.
Haya, asante. Shukuru. Asante. Mbona umekaa kinyonge hivi?
Hamna, niko sawa.
Hunywi, ufanyeje? Eh?
Niko sawa.
Kunywa hata usiwagize tu unywe tu. Eh? Agiza, nalipa mimi. Mimi nalipa mimi, usio na wasiwasi.
Asante.
Eh?
Asante.
No, usikae kinyonge. Sasa dada mzuri umekaa kwenye bar alafu umekaa kinyonge hivi. Agiza hapa, nalipa mimi, mimi ndio Taita. Mobix MoBiMbA. Mobix MoBiMbA Mobwax Mowise. Ndio mimi sasa. Ukisikia jina ndio mimi. Agiza.
Lakini niko sawa.
Ngoja bana, uko sawa. Na nani wewe utajua mara moja. Msikilize mrembo huyu.
Ah, niambie mrembo. Karibu.
Lete juisi.
Juisi, eh? Juisi gani?
Embe.
Oh, sawa.
Mpe juisi aina ya embe. Ungekuwa nakula vitu. Inaongeza damu hii. Ukipiga mbili hizi. Kwanza hii sasa tunaweza kwa ngano. Kwa ngano. Sasa ukinywa hizi mbili ni kama umekula chapati tano. Si ngano hii.
Kweli?
Yaani ukila unakula zako ukila hii ni kama chapati tano, unaenda tu nyumbani unamalizia na kamchuzi kidogo, unakuwa kamchuzi. Tayari. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Husna.
Husna. Eh?
Ndio.
Husna, unafanana na jina lako kwa urembo uliokuwa nao, mtoto white umeiva. Husna. Ah, Husna wana. Ah, Husna.
Karibu.
Husna wana. Tumia. Ngoja nikujali kidogo. Ngoja nikujali kidogo. Ngoja nikujali. Wewe. Wewe. Tayari. Husna. Oh. Husna, unajua wewe kuna ukisoma kwenye nani hii nani iliyoandikwa kwenye inasema majina ya Husna huwaga wana bahati. Ukichanganyisha Husna ukachanganyisha na mimi.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi si nikwambia naitwa Mobix, MoBiMbA, Mobwax, Mowise. Brother mwenyewe K mwenyewe ndio niko hapa. Brother mwenye mmiliki wa ya ndio namiliki ziwa Tanganyika, Kigoma nzima, Migebuka, Ndagaa, kila kitu.
Kweli?
Oh. Sema sasa Husna. Unajua Husna wana. Yaani iko hivi, kukaa baa peke yako kunaleta ushawishi adimu katika miundombinu ya mauzo ya baa. Sasa mimi kwa nini sikae hapa kwa ua kama wewe ili
Wewe.
eh?
Unanifurahisha.
Yaani tugonge cheza. Yaani wewe kunywa hata 50 kunywa mimi nalipa.
Na nile kabisa.
Na kama chakula kinawekwa ngoja. Na waiter. Njoo mara moja. Chakula si cha oda hapa. Ni oda.
Oda.
Tengeneza makange ya samaki kwa ajili ya Husna.
Sawa sawa.
Husna.
Makange ya samaki.
Yaani una roho nzuri.
Ah. Si mimi sina hela, hela inanisumbua. Usina. Yaani muha yoyote duniani unapomuona popote, mimi ndio nawamiliki wale.
Bwana acha utani.
Yaani siku nikichafua mka asubuhi na wafuta kabila wote wanachagua makabila wanawataka wenyewe, nataka wao Wanyamwezi wawe Wazaramo wao. Na mbona bana?
Babe.
Uko poa?
Poa, karibu.
Brother, mambo? Uko vizuri?
Baby, mbona umechelewa nawe?
Ah, nipitia sheli, gari linisumbua kidogo. Kumbe changamoto kwa ni mafuta, kwa hiyo nafikiri kitu kiko sawa.
Nimekusubiri, si unajua ukiwa mbali mimi nakumisi.
Basi sawa. Kwa amani.
Niambie, ile story vipi? Maana za moto.
Story kwa imeishia pale.
Baby vipi? Umepata rafiki?
Yaani anapiga story huyu. Ah, story.
Ah, baby unajua wastaafu waga wana story sana. Sababu ni zile story za kale zilikuwa zinachekesha mno.
Yaani ana story.
Kabisa.
Kanifurahisha sana.
Ndio mzee wangu.
Tuendelee. Tuendelee na story.
Endeleeni. Endeleeni.
Ah, lakini baby unapiga story na babu au mjala au mmeshakula?
Amshaagiza samaki makange.
Okay.
Yaani duniani kuna watu bado wana wema bwana.
Ah.
Kaniagizia chakula.
Basi nafikiri kitu kiko vizuri.
Tutakula wote eti?
Hamna shida.
Eh.
Ehe, mzee wangu. Habari za nyumbani?
Salama.
Kila kitu kiko sawa.
Salama.
Bibi mzima?
Salama.
Okay.
Niambie mama.
Nimeenda kucheki kile kiwanja. Sema changamoto yule jamaa. Anadai nimpe milioni 10. Yes. Sasa hey, yani nashindwa kuelewa.
Yote hiyo.
Yani kikweli.
Ah, huyo naye.
Sorry, kaka. Bili ya vinywaji hapa, lakini pia kwa utaratibu wa jikoni tunalipia kwanza ndio chakula tunaleta. Kwa hiyo 30,000 makange ulioagiza samaki.
Chakula achana nacho. Chakula
Chakula kimeshaandaliwa 30,000.
achana nacho. Chakula achana nacho. Mimi nitalipia vinywaji tu hapo. Hapa vinywaji shilingi ngapi? Nani ngapi? Hii bia shilingi ngapi? Harufu mbili. Nani hiyo nani? Hiyo 5,000 analipa huyu.
Eh?
Ona huyu.
Yaani 5,000, huyu si 5,000. 5,000 analipa huyu.
Ndiyo, juisi 5,000, bia 2,000.
Mimi nalipa Samina mimi ndo nalipa bia 2,000, huyu 5,000 analipa huyu. Makange achana nao nimefuta.
Kaka, ndio ilivyo.
Wewe brother. Dada. Nani alikuagiza hii juice?
Huyu kaka.
Ah, sawa nimeagiza mimi lakini huyu sina mkuja mume wake na huyu si ndio alipe sasa?
Wewe uliagiza kwa nini?
Eh?
Hii uliagiza kwa nini?
Ah, kama just friend, kama just friend.
Najua sikiza nikwambie kitu kaka, nipo kazini.
Ilipa sasa.
Hii ni biashara. Naomba ulipe pesa ya vinywaji ambayo ni 7,000. Hii juisi 5,000, bia umekunywa 2,000. Na jikoni pesa ya chakula ni 30,000. Chakula tayari kiko tayari. Sasa kinaenda wapi hicho chakula? Kwa hiyo ninahitaji 37,000 kaka.
Ah, mimi sasa huyu mume wake si huyu. Huyu ndio mume wake.
Brother,
Wewe lipa, wewe lipa.
subiri basi.
Mimi
Baby, ilikuwaje?
Hebu kaka kuwa serious tafadhali.
Dada samani, dada samani.
Naomba pesa ya chakula nipeleke jikoni.
Pesa yako utalipa wala usijali. Baby ilikuwaje?
Yaani babe, huyu ametoka kwa anapotoka kaja hapa, kanikuta hapa nimekaa, akaomba kukaa hapa. Nimekaa hapa anaanza kunilazimisha. Nikuagizie nini, nikuagizie nini? Kaniagizia mwenyewe juisi, sijamuomba. Mwenyewe kamuita mhudumu huyu hapa, kamwambia mletee anachotaka kula. Akawa anaendelea kupiga story. Mimi nikajua tu basi.
Basi, relax, relax malkia wangu.
Ah, sasa wewe utakulaje chakula changu mume wako anakuja?
Mstaafu, tusikilizane basi wewe mzee mstaafu, tusikilizane.
Kwani wewe kimya wewe, kimya wewe.
Dada, huyu si ndio kuagiza kinywaji?
Ndio ameniagiza kinywaji, chakula yeye ndio.
Basi, kistaarabu tu mzee. Yaani naomba ulipe hizi bili. Alafu wewe ndio na shughuli zako.
Yeah, 37,000.
Nilipaje wakati ngoja mimi nimeagiza sawa. Juice na bia na makenge ya nini ya samaki.
Makange.
Si ndio makenge hayo? Kwani mimi nimesemaje? Mimi nimesema makenge, wewe una makenge ya nini ya samaki. Sasa wewe si ndio mume wake umefika? Basi lipia hiyo bili ya makenge ya samaki, lipia na hiyo bili ya juice. Mimi nalipia bia.
Nisikilize mstaafu wewe. Hii bili ni pesa ndogo sana hii. Unaiona hii ni hela ndogo sana. Ila kwa kuwa wewe umeagiza, yani una shobo. Sasa lipia hii bili, alafu siku nyingine usirudie tena.
Wewe utakuwa unifahamu wewe. Sasa wewe hiyo bili unalipa wewe. Bili unalipa wewe.
Bili unalipa wewe. Ngoja. Nampigia mjeshi.
Unajua kaka, hebu acha utani. Hii ni kazi, hii ni biashara.
Mjeda.
Msinipotezee muda. Wewe ndio umeniagiza kila kitu, umeniagiza chakula, nimeweka oda, chakula kiko tayari, umeagiza vinywaji, sasa hivi unaniambia kaka ndio analipa.
Sawa. Sawa.
Hebu tuwe serious tafadhali, hii ni kazi.
Sawa.
Niko kazini jamani.
Sawa. Nakubali. Uko kazini sawa. Na mimi nimeagiza kweli, nimekubali sawa, tumeagiza. Sawa.
Sasa kama umeagiza kwa nini hutaki kulipa? Unakuwa msumbufu kaka.
Sasa mume wake shamefika, nitalipaje mbele ya mume wake?
Sijaagizwa na mume wake, ni wewe ndio umeniagiza kaka. Hebu naomba ulipie hii bili, acha utani kaka.
Yaani mimi nilipe, alafu huyu aende akakate kiu.
Niko kazini.
Wewe mstaafu wewe. Hii bili unalipa haulipi?
Ngoja nimpigie mjeda wewe. Mwanajeshi anaingia au wewe hii unalipa, wewe utalipa. Anaingia mwanajeshi hapa.
He? Kwani nilikuomba?
Mwenyewe huyo. Yaani mwanajeshi. Jeshi kamanda. Jitu la miujiza. Eh bana, kuna kajamaa kamekuja hapa kananisumbua. Yaani ilikuwa ni ngoja nikuhadisi. Waka hapa, waka waka hapa ndio niko hapa. Unakuja? Welcome. Yaani ilikuwa ni hivi. Njoo na story kabisa kamili kwamba huyu bwana mimi nimekaa zangu sasa. Amekuja mke wake kajipendekeza pendekeza pale, nikamnunulia Joe. Mara akasema nataka kula makenge ya samaki. Nikamnunulia makenge ya samaki. Sasa tu anakuja kunidai mimi wakati mume wake ameshakuja, kwa nini asilipe yeye? Why? Njoo malizane. Hey. Mwanajeshi, wewe huyu analipa huyu. Wewe huyu analipa.
Wewe ndio utanipa hii bili kaka, sijui uliompigia ndio analipa ama ni nani.
Dada.
Wewe unalipa.
Ninachohitaji hapa ni pesa 37.
Dada, kuwa na amani.
Tuacheni utani jamani. Sipendi masiala kazini.
Kuwa na amani. Hii bili huyu atalipa. Wewe usijali. Sawa dada, kuwa na amani.
Mimi huyu. Nilipe mimi. Hey!
Utailipa, utailipa.
Wewe unalipa huyu. Huyu analipa huyu.
Malkia wangu nyamaza.
Wewe dada kaa pumzika, kaa pumzika.
Wewe ndio umeniagiza kaka. Sikai wala sifanyije ni hapa, sisimami, sifanyeje. Unaponiona vipi nasubiria hii pesa. Yaani bila hii pesa hakuna kukaa.
Lipa. Shika lipa. Aro lipa.
Naombeni 37,000 nipeleke pesa.
Aro tena lipa. Aro we lipa.
Unajua nyewe wazee mnastaafu vibaya nyinyi.
Wewe nimesema kaka, hii bili utailipa tu.
Huyu hapa. Huyu hapa. Hey.
Wewe ndio umeniagiza, kwa nini useme huyu hapa?
Eh. Eh.
Mtajadiliana, mtajua ni nani, lakini mimi ninachojua ni wewe ndio umeniagiza, umenipa oda, wewe utalipa.
Jeshi. Jeshi liko njiani.
Kaka utalipa hii bili.
Dada, dadangu, relax.
Jeshi liko njiani, tulia.
Relax. Huyu yupo na bili atalipa.
Eh.
Wewe usijali.
Wewe relax tu.
Hakuna mahali naenda, hapa ndipo nitasimama mpaka nipewe hiyo pesa.
Wewe relax.
Na jikoni wanasubiria pesa.
Relax.
Unajua hawa wastaafu hawa.
Wewe kaka msumbufu sana.
Wewe jembe limeingia. Huyu baba anasumbua sana huyu.
Haya kaka, naomba pesa.
Eh?
Naomba pesa.
Ah, hii inalipa hii.
Sasa kama unalipa ulikuwa unajizungusha nini? Lipa basi bili nipeleke.
Ni kwa si ndio? Kwani nimekataa na wewe? Kwani nimekataa? Mimi sinalipa kabisa hivi bana nani mwanajeshi afande mkubwa
Wewe kaka, mbona msumbufu wewe?
Na nadhani Afande Derek utamchukua huyu na hii bili yake, alafu utaondoka naye.
kabisa. Ndio mkuu.
Sawa?
Sasa nilikuwa nataka nilipe makange. Nalipa tu chap kidogo.
Naomba kulipwa basi kwanza. Naomba kulipwa kaka.
Sasa hivi. Yaani hiyo kazi ndogo tungekaa tukaendelea kunywa hapa afande. Msikize afande. Waiter, kumbe waiter ndogo.
Niko hapa, naomba hiyo pesa.
Nani msikize afande, msikize afande. Afande hayo, acha afande hayo.
Hiyo yenyewe ilikushinda. Sasa hiyo usumbufu vingine.
Hiyo haina shida. Hela ndogo hiyo, hela ndogo hiyo.
Haya, naomba kama hela ndogo, naomba.
Hiyo nalipa, hiyo nalipa. Hela ndogo mimi nashindwa kulipa hiyo.
Tusumbuane.
Afande. Nilikuwa nakupa challenge.
Naomba basi
Au umeonesha usisi.
Afande Derek, Ndio mkuu.
Nani?
Baada ya kumaliza kulipa bili
kaka, nipe basi pesa.
Yeah.
utaondoka naye huyu.
Eh?
Alafu unahitaji mumuelekeze namna ya kuishi na watu.
Sawa mkuu. Afande, singekula makenge kwanza na ya nini? Makenge ya samaki.
Lakini huyu mkuu wa kazi.
Mkuu wa kazi.
Twende twende.
Saluti. Saluti.